KASI Media. Wow.
Timu ya taifa ya Brazil imeondolewa katika michuano ya kombe la dunia dhidi ya Croatia katika hatua ya robo fainali kwa kufungwa kwa mikwaju ya penalti 4-2. Hiyo ni baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya 1-1. Kufuatia kutolewa huko, kocha wa timu ya taifa ya Brazil Tite ameachia mikoba ya ukocha baada ya kutolewa katika mashindano hayo ya kombe la dunia. Tite amehudumu kwenye timu hiyo kwa miaka 7 pale alipochukua chini ya kocha Dunga na kuiongoza katika michezo 81 ushindani na kushinda michezo 60 tu. Kufuatia kutolewa huko, baadhi ya mashabiki wengi waliokuwa wakifuatilia Brazil wakiwa na matarajio makubwa sana walitoa maoni yao kukerekwa juu ya hilo, na mmoja wa mashabiki wa Brazil, naweza kusema hivyo, Haji Manara, kupitia Insta story yake aliposti kwa kuandika, mara ya mwisho kuiona Brazil niijuayo mimi ni kule Korea pamoja na Japan mwaka 2002. Brazil ya kiumeni, Brazil kweli ya kina Gaucho, Rivaldo na mwamba Ronaldo de Lima. Brazil ya hivi sasa ni ubisho tu na urembo wa kujipaka poda na mirangi rangi kichwani. Wachezaji wao wamekosa discipline ya mchezo, unaongoza na zimebaki dakika 3 eti unataka kushambulia. Muda ule ni kuja na defensive mechanism tu, kupossess kwa tahadhari bila kufanya attacking kwa adui. Masharobaro mmechana mikeka yetu wakati tuliwategemea. Akaeka na kialama hapo cha kuuliza. Kweli nimeamini mpira hauchezwi na wavulana. Mmejichora mitatu uwanjani, mavi matupu kukunyie. Kupitia posti yake hiyo, watu wengi sana waliokuwa wakifuatilia na kuitegemea Brazil kuchukua kombe hili la mwaka huu wa 2022 waliangusha komenti zao chini. Mmoja alisema walitumia muda mwingi sana kujipamba saluni hawa madogo badala ya kujipanga kisaikolojia. Na kufuatia komenti nyingi ambazo zote zimeelekeza kuwalaani na kuongelea vibaya wachezaji wa Brazil kwamba wanatumia muda mwingi sana katika miili yao kulikoni katika muda wa kucheza. Yani Brazil ya sasa tofauti na ya zamani. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Kasi Media, tuachie maoni yako hapa kwenye comment kuhusiana na mchezo wa jana Brazil dhidi ya Croatia baada ya Brazil kutolewa katika michuano hii ya kombe la dunia. Lakini pia endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Asante.